Maafisa wa polisi eneo la Mlolongo, kaunti ya Machakos, wanawazuilia washukiwa wawili kufuatia kutoweka kwa msusi Jane Mwende wiki 2 zilizopita.
Na wawili hao wamekamatwa kwa kile polisi wanasema ni uhusiano wa kimapenzi ambao huenda ulimchongea Mwende ambaye pia alikuwa akifanya kazi ya kuuza mashamba.
Mwanamke mmoja anayedaiwa kuwa mshukiwa mkuu bado anasakwa na polisi, kama Gatete Njoroge anavyotuarifu.
Kisa cha kutoweka kwa Jane Mwende, msusi eneo la Mlolongo, kinaendelea kuibua maswali chungu nzima wiki 2 baadaye, siku moja baada ya runinga ya Citizen kuangazia kutoweka kwake. Washukiwa wawili tayari wamekamatwa kuhusiana na tukio hilo. Waliokamatwa ni jamaa anayedaiwa kuwa na uhusiano na Mwende na mkewe. Duru karibu na uchunguzi zimetuarifu kuwa mshukiwa alikamatwa alipoenda kuandikisha taarifa kuhusiana na tukio hilo, huku mkewe akikamatwa usiku wa kuamkia leo akihama kutoka nyumbani kwake. Wawili hao wakizuiliwa katika kituo cha polisi cha Mlolongo ambapo wamekuwa wakihojiwa mchana kutwa. Ripoti za uchunguzi pia zikiarifu kuwa mmoja wa washukiwa amefichua taarifa muhimu kuhusiana na namna Mwende alivyotoweka baada ya kupokea simu kutoka kwa mtu aliyedai kuwa mteja. Taarifa ambazo sasa zinawaelekeza polisi kuwasaka washukiwa wengine watatu ambao wapelelezi wanashuku huenda walihusika na kutoweka kwake. Wapelelezi waliokuwa wakichunguza sababu za kutoweka kwa Mwende wameondoa dhana kuwa huenda alitoweka kwa sababu za biashara yake ya uuzaji wa mashamba na kubaini wazi kuwa sababu za kutoweka ni mzozo wa kimapenzi kati yake na washukiwa wawili, mmoja akiwa ni mke wa jamaa anayezozaniwa na ambaye tayari amekamatwa na mwanamke mwingine ambaye bado anasakwa. Mshukiwa hajulikani aliko tangu kutoweka kwa Mwende. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.